Na wako wengi. Mmoja kijana mwenzenu huyu Polepole wanamtafuta, mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua. Nataka kuambia leo sijui. Ndio. Kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao. Nataka kuwaambia Watanzania sijui. Lakini nilisema naye mara mbili hapa. Mara ya kwanza ananieleza shida zake alizopata kule kwenye kazi Malawi, mwisho akahamishwa akaenda huko. Uniache niseme hii. Ni mchango katika mazungumzo haya. Mara ya pili akaja anasema kusiwe na uchaguzi. Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais. Kama huna rais, nani ataongoza nchi hapa? Si ni vacuum. Kama mchagua leo na uchaguzi ndio rais anapatikana. Kama haupo, nani anaongoza nchi yenu? Concepts za no reform no election. Matatizo ya reform na uchaguzi katika vinchi vyetu yapo, lakini kuzuia uchaguzi ili msipate viongozi is a very serious thing. Then nchi inakuwa ina vacuum. Na sasa hivi ina vacuum kwa sababu kuna ubishi kwamba huyo sio rais, sio nini. Mara ya tatu hatukukubaliana, akaenda. Mara ya tatu akafika huko akaniambia, aliniambia kwenye simu, mzee, kama ile ajenda haipo mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya, fata dhamira yako. Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao ro, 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 ro. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko? That is a serious thing. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. Hii ni briefing yenu, lakini tutazungumza kwenye kakarata. Hii ni briefing. Narudia, hatuwezi kuwa na nchi ambako raia wake wanapotea, wanabururwa, wanapotelea vichakani. That means unaweza ukaburuzwa leo, mkeo, watoto wako. Sasa hivi dini zimegawanyika na kuna rumors wakati mwingine viongozi wetu wanawahonga. Sasa kama dini unahongwa, ni dini hiyo? Ukabila umerudi rudi. Woga. Woga. Media. Mnisamehe. Na waelewa. Ukifanya po, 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 gazeti linafungwa. TV inafunga. Nani alikuwa ananiambia mengi? Joseph, wakati tunaanza mambo ya kabila ya katiba. Unajua tu kwenda pale Warioba akapigwa pigwa pale. Mengi namwambia tuendelee, anasema nini yangu itafungwa. Ninyi siku hizi mna uoga fulani na sitaki kusema sana, mnaujua kwa sababu matokeo yake mnajua. Hayo ndiyo tumeona nani wanaweza wakasimamia zoezi hili ili tutenge mambo mawili. Moja, uko msiba huu, uko msiba ni wetu wote, wala tusinyoshiane vidole, ni wetu wote. Makosa mkiona yako huko mpaka juu na nini, tume ya rais wetu itakapotoa itatu. Mimi naomba tuikubali, watu wanaikataa, lakini ndiye aliyochagua chombo cha kutuletea watu. Yale yatakayokuwemo tunayokubali sawa, yale tuje tukatae yale ambayo tusikatai tume.
Tuiunga mkono ituletee habari, na wanatuletea wiki ya mwezi unaokuja. Hilo la kwanza itatuonyesha msiba, ili ile taifa tuweze kuunganika wa Tanzania, na msiba ule ukija tulie pamoja, tulie pamoja, tusipoteze umoja wetu kwa ajili ya ule msiba. Ni ajali hiyo mbaya. Pili, sasa tutazame wazee wakitusaidia na viongozi wetu hao wakituunga mkono wazee, nini kimesababisha mpaka tukafika hapa? Hayo tuzungumze wote, tuzungumze wote wote, na hapo ndipo takapokuwa tunategemea mtusaidie mazungumzo hayo yawe ya uhuru, ili tuweze. Na mimi ninavyoona tukizungumza vizuri sasa hivi pamoja na msiba tukilia kama Watanzania, isitufarakanishe. Mkifiwa mfarakani, mnalia pamoja. Hiyo tutaona kama kuna wajibu na nini, tutaona huko. Lakini mazungumzo ya nini kimetokea, tutazungumza wote kwa uhuru, ili hii katiba anayosema mama atatuletea, mawazo yetu yawe pevu, yaingie pale. Asanteni sana. Maswali?
Ndugu zangu waandishi, mzee ametumia saa moja karibia na nusu. Sasa kama kuna ambaye ana swali anaona katika mazungumzo yake hajaelewa, nafasi ndio hii. Raila.
Asante, mimi naitwa Ela na Jambo TV. Swali langu la kwanza kuhusu Mzee Butiku, unajaribu kujenga hoja kwamba watu waielewe hii tume ambayo imeundwa na pengine inaweza ikaleta majibu, lakini wasiwasi ambao unazungumzwa na watu ni kwamba tayari serikali kupitia viongozi waandamizi, rais, waziri mkuu, ni kama tayari wameshatoa majawabu ya kile kilichokuwa kimetokea Oktoba 29 na siku zilizofuata. Sasa watu wanaenda mbali zaidi, wanasema sasa kwa kauli hizi za viongozi waandamizi wa serikali, pengine hatuoni tayari tume hii haiwezi kwenda tofauti na kile kilichozungumzwa, kwa sababu mwisho wa siku ni kama tayari serikali ina direction yake na tume imeundwa na serikali. Kwa hiyo hawaoni kama kutakuwa na majibu mapya ambayo yatatofautiana na kile ambacho serikali imekitoa kama sehemu ya msimamo wake, ikiwemo watu walilipwa na nini na vitu vingine vya aina hiyo. Sasa wewe hilo hujaliona, ni swali langu la kwanza. Lakini hoja ya pili ambayo inazungumzwa kuhusu haya matukio ya watu kutekwa, kupotea kwenye mazingira tatanishi, kuuawa na mambo mengine kama hayo. Mimi nakumbuka hata wewe mara kadhaa umefanya press conference aina hii ilipokuwa alivyotekwa Mzee Ali Kibao na baadaye kuuawa, uliwaita pia waandishi wa habari na mimi nilikuwa mmoja wao ambao tulikuwepo, na ulieleza kulaani kwako na ukieleza pia indhari kwamba kwa mamlaka husika zihakikisha matukio ya namna hii hayajitokezi. Lakini leo tunazungumza ni karibu mwaka sasa, bado wimbi la namna hiyo linaendelea kutokea. Unadhani vikao tu peke yake, kukutana na wazee na nini kama ambavyo nyinyi taasisi mmefanya, tunaweza tukapata mwarobaini wa moja kwa moja wa hiki ambacho tunatafuta? Na umezungumza hapo kama aina ya swali kwamba tumefika hapa na nini. Wewe kwa uzoefu wako na namna ambavyo ulivyofuatilia hili jambo, unazungumza na makundi tofauti, unadhani kwa nini tumefika hapa wakati huu?
Mimi ni mtu mmoja tu, siwezi kusema tutachangia, na nimechangia hapa kiasi kikubwa. Kama umenisikiliza mwisho, nimesema kitu kikubwa kabisa. Inaonekana tumeanza kushindwa kuishi ndani ya mfumo wa sheria za nchi hii. Huo ni mchango mdogo. That means tatizo letu ni constitutional. La kwanza. La pili, wewe unasoma katiba inasemaje? Ibara ya 8. Tutumie katiba. Waswahili wanapenda kuzungumza tu. Huwezi kuzungumza tu. Tuna mwongozo. Ibara ya 8, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii. Haki ya kijamii. Wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Prime Minister nchi si ya kwake.
Unasikia nasema mimi mzee. Ndio, ungekuwa prime minister ningekwambia hivyo hivyo. You are a prime minister. Tumekuchagua uendeshe nchi hii kwa mujibu wa katiba hii. We want you to remember that. Na uweze kuwa final katika jambo kubwa namna hii. Kama angekuwa ana maelezo, si angekuwa ametoka kabla rais wetu hajaingia katika matatizo haya. Nimekuambia hapa, rais alikuwa anajua yote aliyosema haya. Anasema tumekosea wapi? Ninyi hamkumbuki, mama mnakumbuka rais wenu, hamfuatilii. Wakati rais anaapa pale baada ya Magufuli kufariki, mnajua statement ya kwanza alisema nini? Alisema nchi hii ni moja lakini iko hivi. Alisema hadharani. Alikuwa anamwambia nani? Alikuwa anakuambia wewe. Sasa ulikuwa ndio ukazungumza na wenzako. You see? Mnatendi kuassign responsibility katika mambo ya taifa kwa watu mmoja mmoja. It is not right. Nimeona juzi kijana wa CCM huyu, wala simfahamu, nimeona
Mwenezi.
kukuru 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 anakwenda kueleza huko katika hali ya msiba. Mimi napenda wanisikilize hili. Mimi ni mzee. Walitaka kuja kuchoma nyumba yangu, nyumba za marafiki zangu nafahamu, mali ya serikali yangu, watu wetu wamepotea. Leo unatembea chama tawala chenye serikali, rais wako bado anahangaika na kujua what happened. Unakwenda kueleza nini? Unakwenda kumweleza nani? Aliyefiwa aje kwenye kikao? Why don't you wait? Unaona kama ni ziara ya cover up tu ya ovyo, haina maana. Haiwezi kutokea, italeta malalamiko tu. Lakini how can you do that wakati vyama vingine hivi vimefungiwa? Chadema si mnajua hawana ofisi sasa hivi? Si mnajua? Si mnajua? Mimi siona mtu anaandika article yoyote kati yenu kusema tu discuss hili jambo. Mmenyamaza tu. Lakini tunavyo vyama vingi kwa mujibu wa sheria. Hiki kimefungiwa. Sijui umefunga kwa ajili ya Heche. Unajua Heche ni mtu huyu? Lissu ni mtu huyu? Lakini ukisema Chadema ni wanachama, mimi nimesema wanasema wako milioni 7. Kwa hiyo wana viongozi wao huko. Mnazuia kuzungumza mambo yao ya huko. It is not right. Sasa tukienda na mifano mingine wakina Gwajima hao na nini na nini. Gwajima, I'm sorry, mimi siisemi serikali. Mimi nasema tabia yetu tu. Rule of law. Gwajima alikuwa na wanachama wangapi? Kamata Gwajima, nenda peleka mahakamani. Ajibu tuhuma zake. Lakini huwezi kufunga makanisa ambayo watu wote wanakwenda kushughulikia imani zao. Sasa nakurudisha vitendo hivyo vyote unaniuliza. Mimi nasema rule of law. Hivi nani amesema hivyo? Maandamano haya huwa ni mambo ya kawaida tu. Watu wengine wako huko wanaanda mradi yao ya amani. Lakini hapa kila wakati maandamano, oh, polisi ina intelligence kwamba ukiandamana simwache waandamane, tuvunje nyumba za watu tuone hao watu kumbe ni wakorofi. Kwa nini unawatetea wakati wote, unawasaidia kuficha ubaya wao? Ngoja watoke tuone, tujue hao watu wa ovyo. Kumbe tukiwaruhusu maandamano wanakwenda kuiba. Sasa they are protected. We don't know who is the thief. Ndio maana ikitokea hivi you don't know. Kwa hiyo lakini swali langu la mwisho na mimi nikuulize, maana ndio maana wewe ni mzee. Ngoja. Ikitokea matatizo yoyote katika society yoyote, hata mnapokuwa mnapigana, solution yake ya mwisho ni nini? Mazungumzo. Si ndivyo? Misahafu ninyi Waislamu humu inasemaje? Garus, wewe unaniambia siku zote. Biblia inasemaje? Nani?
Biblia inasema njoni, njoni tusemezane. Na katika hii ajenda ya kusemezana, mimi nasema kama mzee tu, kwa niaba ya wazee wengine tuliowaita hapa, na tumesema akija hapa askofu ni mzee. Tunataka kukaa kama wazee. Vijana tunaona mnavurugana huko, tuwashauri na tuwaruhusu mzungumze, tusikie na tuwasikilize, kwa sababu mnasema tuwasikilize. Kwa hiyo hakuna alternative ya kuzungumza, lazima turuhusiwe tuzungumze. Ndio maana tunasema baada ya wiki, I hope serikali yetu, mimi na hakika na mama alishasema rais mwe mnamsikiliza wakati anaita ule mkutano ule wa viongozi wa siasa kule Dodoma. Alijaribu kuwakusanya, vyama viwili vilikataa kwenda pale. Mimi nilijaribu kuwashawishi wakakataa kwenda. Chadema hawakwenda na NCCR Mageuzi hawakwenda. Wanasema wametendewa mambo mabaya. Rais anawaita, rais ni rais, mwende. Lakini pale ndipo aliposema good news, nchi hii haina mwenye hati miliki. Mama Samia, tusemezane kwa uhuru, tena hadi tusemezane kwa adabu, kwa adabu nzuri, tusemezane kwa uhuru. Ukiniambia tusemezane kwa uhuru, mimi nitakuelewa. Tena aliendelea kusema siku moja, unajua tukisemezana, nadhani alikuwa anazungumza na wanawake. Na wanawake. Unajua mkiniambia mambo hayo ambayo myapendi, mimi nitakimbia kwenda kutekeleza, nitakuwa nimekushinda. So mwe mnamsikiliza na rais wenu anasema nini? We don't choose a president who is a cartoonist. Anaposema msikilize. Watanzania amsikilize rais wenu. Lawama tu. Atalea watoto wetu, watoto wetu wote wanaovuta bangi katika nyumba zetu. La mwisho, bwana njoo usikilize rais alisema nini? Njoo usikilize hapo. Maana mimi nasema na nyinyi na washtaki. Rais alipokuja alikuta vyama hivi havizungumzi. Sisi Karusi tulijaribu kuwakusanyika hapa. Tulijaribu kuwakusanya wakina hawataki kabisa kukaa pamoja. Na Rais Magufuli hataki wakae pamoja. Tuka succeed, wakakaa pale New Africa wote, na tukawachanganya kafu na nini, wakakaa wote tu na hawakugombana, walikaa wote tu. Mimi nikawa mwenyekiti, wale wakubwa zangu wale, nilikuwa mwenyekiti mimi nikaongoza. Rais alipokuja akakuta hawajakubaliana, akajaribu kuwaita ita hivi, mwisho akasucceed kule. Sasa alisemaje kule wakati Profesa Mukandala anampelekea ripoti? Rais alisemaje? Alisema hivi, Mukandala, mnaniletea ripoti ina tume huru. Hivi maana ya tume huru ni nini? Mnieleze. Hivi Kenya hawana tume huru? South Africa hawana tume huru? Wao hawana matatizo? Alichokuwa nawaambia ni kwamba hivi mimi nikichagua tume inaacha kuwa huru? Hivi kweli rais akikuchagua wewe, anasema uende kuendesha tume bila kufuata sheria? Rais huyu hayupo. Kenya jaji mkuu alikataa. Nilimuona huyu Kenyatta anagomba we, mimi namshangaa huyu Kenyatta huyu jaji mkuu ametimiza wajibu wake. Huyu rais anagomba, anagomba, huyu ameapa kwenye katiba, anagomba kitu gani? Alikataa. Sasa hapa wakati mwingine nasikia mnasemaje? Majaji hawa we. Sasa tujui kama ndivyo. Si mnasema? Kweli rais anawatuma waende wafanye hivi. Hilo la kwanza alisema. La pili akasema, Mukandala, naona umeweka huko kwenye ripoti mambo ya rushwa. Rushwa. Akasema Mukandala, ngoja nikwambie, wewe na wenzako si mko huko. Siku mkitaka kuja huku na ninyi mgombee kiti, mjue mtatoa rushwa. Kwa nini? Kwa sababu sasa rushwa ndiyo sehemu ya maisha ya Watanzania.
That was your president. Wakasema, oh, rais anatetea rushwa. Hapana. Rais wetu anatuambia jambo kubwa kabisa, kama wote mmependa rushwa, sasa yeye Samia mtu mmoja atazuia rushwa? Mimi niliangalia rushwa wakati wa uchaguzi wa Kikwete Dodoma. Ilikuwa rushwa sijawahi kuiona. Mtu ananichukua tuende muone huko. Nilikuwepo. Ilishamiri. Magufuli alitoka hapa akasema mimi ndio mimi, hakuna chochote. Ilikuwaje? Wanasema ndio ilishamiri. Na viti vyote hata vilivyokuwa upinzani vikahama vyote. Sasa ninyi wa Tanzania, sasa rais mmoja atatoa rushwa kama ninyi mnapenda rushwa? Garusi, sisi tulifanya wakati wa Mkapa, tulitembea na TISTA kuwasaidia wasitoe rushwa, tukaenda Singida pale tukasema sema juu ya rushwa kuwasaidia. Wakati huu ilikuwa haijakomaa. Tunakuta viongozi ndio wanatanguliza rushwa wanawapa. Nikawatania, ninyi mnashawishi raia wenu waachame kama makinda ya ndege. We kiongozi sasa unanyunyiza rushwa, unanyunyiza. Nikawaambia muwazoezi, siku wakizoea hamtawaweza. Leo mnawaweza. Nani kati yenu anaweza kwenda kugombea kiti hata cha mtaa asitoe rushwa nchi hii? Sasa mnamlaumu nani? Hayo ni mambo ya katiba, lazima tuzungumze. Kuna swali lingine nimekujibu. You are also accountable.
Umenijibu.
Ndio. Mazungumzo haya baba zenu tunataka kuambia, tunaona kama ninyi vijana hamuwajibiki vya kutosha. Kazi tunawapa na mmejaa huko, mmejaa hapa. Sasa kama mnahongwa hapa, mtu anakuhonga ili umtukane mwenzako, amjui hii inatokea. Do you have to do that? Media gani hiyo? Media ya nchi iliyooza. Sasa utamlaumu nani? Ninyi wote siri yenu moja najua, wote hamna hela. Kweli? Kweli? You can't have a media, an independent media, when it is begging. Kweli? How do you organize yourself tuwasaidie wazee muache kuwa beggars? Unadhani BBC inapotembea wakati wote tunawalipa sisi? Ninyi mnapokuja hapa inabidi niwalipe hata kama tunazungumza mambo yenu. There's a kind of corruption. It's corruption. Na mimi nazungumza na wenzangu, siku tukiwaita hapa kama waje, muache wasije, tutafanya wenyewe. Tutakwenda kwa wananchi huko. Kwa sababu we have no money. Ninyi hamna na sisi hatuna. Nani anachangia taasisi na maneno haya? Swali. Mmenielewa? La mwisho, baba wa taifa kila asubuhi yuko mtu wa TBC humu? TBC? TBC? Kila asubuhi saa 11:05 ana wosia wa baba. Na mara nyingi anatukumbusha tulikotoka, kwa sababu historia ya nchi hii hatuijui. Akiwaambia alivyozungumza Tanga na viongozi kuambia nchi hii haina dini iwe, alivyowaeleza. Mmewahi kumsikia sauti? Anasema mimi sigeuki nikawa jiwe, sababu zake yote. Sasa ametoka ana vitabu viwili. Kimoja mna kamera Nyufa. Hii ilikuwa hotuba yake, ameishaacha urais wana wanachama Chama cha Mapinduzi. Anasema Nyufa, taifa hili linaanza kutikiswa, mnapuuza katiba. Ametoa maelezo huko. Mnapuuza sheria, anatoa maelezo huko.
Mnaendesha vikao tu na wake zenu. Anatoa maelezo humu. Kupuuza na kutojali katiba. Ufa wa tatu, kuendesha mambo bila kujali sheria. Nyingine humu. Ufa wa kwanza, muungano. Bado tunabishana kila siku, muungano, muungano, miaka mingapi sasa? Kuna kero, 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 kero gani zisizokwisha? Mwalimu na Karume walitukabidhi vitu gani? Walitukabidhi nchi hii, nchi hii. Siku hizi ziko nchi ngapi? Huyu aliyeamua hivi ziwe nchi nyingi ni nani? Tulikabidhiwa na viongozi wetu nchi hii Tanzania. Leo mjasikia ubishi. Tuna nchi ngapi? Na ushahidi sasa sitaki kutoa wa nchi mbili. Tuna majeshi mangapi? Tuna usalama wa taifa ngapi? Tuna foreign affairs ngapi? Tuna serikali ngapi? Sasa hivi ni mbili tatu. Ninyi mnafanya analytical. Tuna serikali ngapi? Ni mbili. Mmekaa tu nchini ya kwenu. Huyu anayevunja anatutoa kwenye nchi moja, anatupeleka mfano wa nchi mbili. Ni nani? Muungano, sheria, kutojali katiba. Huyu mzee alichagua mambo yake. Kuendesha mambo bila kujali sheria, rushwa. Kitabu kizima, kitabu kizima. Anawaambia nani? Ukabila na udini. Si vimeanza hivyo vyote? Niweke hapo. Njoo wagawie ni ipi? Hii nitawagawia ile summary, hii mkae nayo nawapa in confidence. Summary ya ile rais aliyotuambia mwaka 22. Maneno aliyosema hapo. Ndio. Na katika mazungumzo mimi nimeyaeleza leo, yalikuwa hajaelezwa popote hadharani. Wagawie inaubaki tuletee. Mwende mnajua. Maswali, hoja na majibu. Sasa wakauliza uliza humu. Kitabu hiki. Tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi? Hiki hapa. A very brief summary ya nchi hii, historia yake. Hii hapa. Mimi ningewashauri ninyi watu wa media, siku nyingine mtengeneze mazungumzo, tuzungumze vitu hivi. Njoni mkae humu tuzungumze. Lakini tukiwafuata huko waoga mnasambaa. Mnisamee. Mimi nawaambia kama mzee, kwa sababu nazungumza na ninyi huko. Sasa kama ni mwoga kiasi hicho, kuna kadudu kangu kwenye simu yangu kale na kakofia. Nasema msiogope. Yalikuwa maneno ya mwalimu. Juzi nilipomkataa yule mwanajeshi, wakanitukana, wanasema wewe sasa umeharibika, unakuwa mwizi na nini. Mimi sijawa mwizi. Sasa nawapenda. Mchango wa baba uko hapa TBC na ninyi vyombo hivi, vyombo vya kizee, mtusaidie tuzungumze na ITV. Mna meno mengi sana ya mwalimu kule na viongozi wetu.